Ya Mandera wameazimia kutumia mfumo tofauti katika kuwachagua wawakilishi hao katika nyadhifa mbalimbali kwenye kaunti hiyo. Mfumo huo unahusisha viongozi wanaoitisha mikutano ya hadhara kwa siku nne mfululizo ili kuwatambua wawaniaji wa njia ya kidemokrasia ya Kuafikiana. Hii ni awamu ya kwanza katika utaratibu utakaomalizika kwenye kongamano kuu mwezi Agosti mwaka huu katika eneo bunge la Takaba, kaunti ya Mandera. Kulingana na viongozi wa eneo hilo, utaratibu huu unasaidia kupunguza cheche za kisiasa huku ukileta uwiano na umoja mbali na kupunguza gharama. Na kama mwanahabari wetu Adan Ibrahim alivyogundua, kuna baadhi ya watu ambao wanachukulia utaratibu huu kuwa kupoteza wakati huku wakitilia shaka uadilifu wake.
Roba was the first beneficiary of negotiated democracy, and indeed from my assessment he has moved us from zero level to somewhere.
Sisi wote tumetravel all the way from Nairobi, wengine wametravel kutoka mbali mbali sana, ili tuelewane sisi kama community, tulete mtu mmoja ambaye inafaa community.
As long as the objective is one, the objective is for the betterment of this community. If our aim and objective is all to make sure that we need to have development for our community, then whether you are a technocrat, whether you are a sheikh, whether you are an elder, whether you are a woman, youth, everybody should aim at that major objective of is what is there in for this community.